Mara baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya maandamano katika jiji la Mwanza, huku akishinikiza serikali miswada ya sheria na katiba mpya ya mwaka 1977 ikihitaji kuweza kubadilishwa. Lakini leo hii kwenye jiji la Mwanza, baada ya kufika katika viwanja vya Furahisha, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimefanya pale mkutano mkubwa ambao ni mkutano wa kihistoria kwa kweli, na watu wengi wamejitokeza katika jiji la Mwanza. Na hapa nakuletea video ambayo Dr. Wilbrod Slaa amezungumza hapa kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anashtakiwa kwa kuweza kushindwa kubadilisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutazame hapa na tumsikize namna ambavyo anazungumza hapa Dr. Wilbrod Slaa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV.
Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na ujumbe wenu wote wa makao makuu na ndugu zangu wananchi wa Mwanza wote, peoples! Mwenyekiti, nimepewa nafasi kusalimia. Mimi naomba nisalimie mimi, bali nitumie sekunde chache kutambulisha walionituma kuungana na nyie katika maandamano haya, Sauti ya Watanzania. Inawezekana Watanzania wengi hapa hawajui Sauti ya Watanzania ni kitu gani. Sauti ya Watanzania ni Watanzania wanaoishi nchi za nje, wanaitwa diaspora, na sisi tunaoishi Tanzania tulio na hasira na serikali ya CCM kwa yale wanayowatendea Watanzania. Mwenyekiti, nimeyataja hayo kwa sababu Sauti ya Watanzania imeniomba niwaambie kwamba tunaungana na nyie katika maandamano ya leo. Yote yatakayofuata, kile kidogo tulicho nacho tutachangia ili tuweze kushirikiana kwa kadiri ya uwezo wetu. Mungu awasaidie, kwa sababu kazi ya ukombozi ni ya kwetu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema ujumbe moja tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi nikisema hili huwa hawanielewi. Samia, na natumia neno Samia, watu wanafikiri simpi heshima. Kumbukeni rais mkubwa duniani kama Biden anaitwa Biden, haitwi hata rais. Kwa hiyo Watanzania tusione kwamba kumwita Rais Samia tumemdharau, tumemchagua sisi wenyewe. Lakini ya pili muhimu zaidi, asante peoples. Naomba nimalize kwa sababu sina muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, anachotufanyia Samia katika katiba, anachotufanyia Samia na bunge lake, anachotufanyia Samia pamoja na mahakama yake hakikubaliki, hakikubaliki, hakikubaliki. Naomba wale wenye muda mrejee kwenye utangulizi wa katiba yetu ya mwaka 77, hiyo tunaoita mbovu. Samia na serikali yake na bunge lake na mahakama yake kimsingi wanahitajika kushtakiwa kwa kuvunja katiba ya mwaka 77. Sasa sina muda, naomba nimalizie hapo, lakini nikuhakikishie mwenyekiti, sisi tuko pamoja na nyie. Sauti ya Watanzania wanaunga mkono katika yale yote ambayo mnafanya, tutashirikiana kwa sababu ajenda ya ukombozi wa taifa hili tunabeba Watanzania wote. Tushirikiane wote pamoja na Watanzania wenyewe. Peoples!
Asante sana Dr.